Karibu mtazamaji wa Mateno Lives Tanzania au uweze kushuhudia mambo yalivyokuwa siku ya Rugambwa, Rugambwa Day tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2021, ambapo sasa itaadhimishwa kila mwaka. Basi chini ya usimamizi kabisa wa askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Mhashamu Askofu Mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi. Basi walikuwepo na maaskofu wengine, alikuwepo Askofu Methodius Kilaini, alikuwepo Askofu Almachius Rweyongeza kutoka jimbo la Kayanga, lakini walikuwepo pia wale maaskofu wasaidizi akiwemo askofu mteule Mchamungu. Na siku ilikuwa nzuri kabisa, utashuhudia mambo yalikuwa vipi. Hawa wote maaskofu wanne kwa kweli wamemzungumziaje Kardinali Laurian Rugambwa? Basi fuatana nami katika posti hii ya Mateno Lives TV.
Tuwapigie makofi na vigelegele na Jamani, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana sana. Barikiwe sana sana. Wow, asante. Asante sana, asante sana. Ngoma. Asante ngoma. Asante. Baba. Wow. Vigelegele, vigelegele. Vigelegele, vigelegele. Washangilie kwa makofi mengi sana. Hii ni timu kubwa ya wafanyakazi. Tuombe kwa shangwe kabisa, sote tusimame, sote tusimame, tumpokee Baba yetu Askofu Mkuu akiongozana na timu kubwa kabisa.
Muwe tayari, ile kwaya ya ukaribisho muwe tayari. Vigelegele.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi.
Pendwa taifa la Mungu, karibuni katika adhimisho hili la misa ya shukrani na kumtukuza Mungu tukimkumbuka Mwadhama Laurian Cardinal Rugambwa, askofu wa kwanza Mtanzania, kardinali wa kwanza Mwafrika, askofu wa Rutabo, askofu wa Bukoba na hatimaye askofu mkuu wa Dar es Salaam. Namshukuru Mungu kwa neema aliyomjalia na kwa utume aliyoutekeleza katika majimbo matatu aliyoyahudumia. Leo tunapoenzi wito na utume wake, tuombee utume huo kusudi uzidi kushamiri na kuenea kwa watu wengi. Tuombe. Ee Mungu Baba wa mapaji yote, tunakiri kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Tunakuomba utufundishe tutambue fadhili za wema wako mkuu, tena tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 6. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kuidhihirisha iliyo kweli, twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazuie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo, aliye sura yake Mungu. Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu alisema, nuru itang'aa kutoka gizani, Ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Neno la Bwana.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua nakupenda." Akamwambia,
Lisha wana-kondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohane, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohane, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe watambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Akasema, amin, amin, amin nakwambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema hilo kwa kuonyesha ni mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akisha kusema hayo akamwambia, nifuate. Neno la Bwana.
Wala hatujihubiri wenyewe, bali twamhubiri Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, kila wito ulio sahihi, ulio halali ni kazi ya Mungu. Na Mungu anawaita watu kadiri ya mapenzi yake, sio kadiri ya mastahili yao, bali kwa jinsi anavyopenda yeye. Na ndivyo alivyomuita Paulo, ambaye hapo awali akiwa ni Myahudi mkereketwa alidhani kwamba kwa kulishambulia kanisa anamtukuza Mungu. Mungu akautumia ukereketwa wake kumtangaza Kristo, kuieneza Injili. Lakini alipokuwa ameongoka, mitume na wafuasi wengine hawakumpokea kwa urahisi. Walikuwa na mashaka naye. Je, huyu atatupeleka wapi? Je, huyu anatafuta nini? Na kwa hiyo mwanzoni hawakumpa ushirikiano, wakawa wanamsusia susia. Lakini polepole Paulo ametenda kazi kubwa. Hata leo anatambulika kama mtume wa mataifa. Ithubutu kusema kwamba Mungu ametenda kazi kubwa kumpitia Paulo na kuifanya habari njema iwafikie walio karibu na walio mbali, iwe habari njema ya wokovu kwa watu wote. Huyu ndiye Paulo tunayemkuta leo katika somo la kwanza akijitetea na kutuambia kwamba yeye Hatafuti kujihubiri mwenyewe, anayo nia moja tu ya kumhubiri Kristo. Na ndugu zangu, huo ndio unapaswa kuwa mwelekeo wa kila aliyeitwa, wa kila mtu wa Mungu. Wewe na mimi tunaitwa tumhubiri Kristo. Leo tuko hapa kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Mwadhama Laurian Cardinal Rugambwa ambaye aliibuka wakati wa kanisa changa la Tanzania. Alipozaliwa mwaka wa 1912, Injili ilikuwa bado haijaenea na kukita mizizi ya dhati hapa nchini kwetu, na waliotuletea habari njema walikuwa ni wamisionari kutoka nchi za nje, watu waliokereketwa na imani yao wakapenda kutoka makwao kutuletea habari njema. Na katika kuhubiri kwao akapatikana pia kijana Laurian Rugambwa ambaye leo sio tena kijana, ni mmoja wa mabingwa wa uinjilishaji Tanzania, akiwa amekuwa padre, amekuwa askofu, amekuwa kardinali na askofu mkuu. Bila shaka mliosoma soma habari zake mtajua kwamba yeye alikuwa askofu wa kwanza katika nchi hii. Na niwadokezee tu kwamba alipopewa uaskofu wala hakuwa na hakika sana atafanya nini. Walimpa uaskofu, wakampa kajimbo kadogo kapembezoni, waone atakapo koroga koroga. Kumbe hakukoroga, alimhubiri Kristo, akaitangaza Injili, akajenga kanisa mahalia kule Rutabo. Rutabo ambayo leo sasa haipo tena kama jimbo, maana hatimaye ilikuja kuunganishwa na jimbo la Bukoba, ikamezwa na jimbo la Bukoba ambalo basi alikabidhiwa Askofu Rugambwa aliongoze, likiwa kati ya majimbo ya kwanza kwanza ya Tanzania. Huyu tunayemkumbuka leo ni Mungu aliyemwita, ni Mungu aliyemsukuma na kumwongoza, ni Mungu aliyemmotisha kuwa mtume na nabii katika nchi hii. Katika somo la Injili tumekutana na Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Kristo mfufuka ambaye anaita. Na kama mlisikiliza vizuri sehemu ya Injili, Yesu anapoita anamwita mtu kwa jina lake. Anakuita kwa uhalisia wako, na anataka wewe ujibu kwa uhalisia wako. Tumekutana na Yesu akiwa anamkabili Petro. Kabla ya kumkabidhi utume wa kuliongoza kanisa, amemuuliza mara ya kwanza, Simoni mwana wa Yohane, wanipenda?
Akarudia tena, Simoni mwana wa Yohane, wanipenda? Simoni mwana wa Yohane, je, wanipenda kuliko hawa? Huko kurudia mara tatu kulikuwa na maana yake. Sitafafanua maana zote za kurudia huko kuuliza mara tatu. Nijikite tu kwenye hili moja. Yesu anayemwita Petro na anayemchagua Petro anataka kumkabidhi utume mzito wa kuliongoza kanisa lake. Lakini kuna sharti la kukabidhiwa utume wa kuliongoza kanisa. Sharti moja muhimu ni hili: uwe na upendo kwa Kristo, kwa kanisa lake na kwa watu wote. Na kwa haki Yesu anamuuliza Petro kabla hajamkabidhi jukumu, je, wewe wanipenda? Je, wewe wanipenda? Je, wewe wanipenda kuliko hawa wenzako? Ndugu zangu, hilo swali tulilosikia Yesu anamuuliza kila mmoja wetu leo. Uwe Petro, uwe Maria, uwe Yohane, uwe Cecilia, Yesu anakuuliza, je, wanipenda au upo upo tu? Hatupaswi kuwapo kuwapo. Tunapaswa kujikita katika kumfuata Kristo kwa dhati, kumshuhudia kwa dhati na kumfuata kwa furaha na ukunjufu. Napenda kutafsiri pia kwamba kama vile Yesu alivyomkabili Petro, yeye aliyemuita Kardinal Rugambwa pia alitaka upendo kutoka kwake. Je, Laurian, wanipenda wewe? Je, Laurian, wanipenda wewe? Je, Laurian, wanipenda wewe kuliko hawa wenzako? Ana Yesu hataki tujifiche kwenye kundi au mgongoni mwa mwenzetu. Anataka tusimame kidete, tudhihirishe uthabiti wetu, utayari wetu na ufuasi wetu. Na kwa maisha aliyoyaishi na utume aliyoutekeleza, kwanza kama padre huko Bukoba, pili kama askofu huko Rutabo, tatu kama askofu mkuu wa Dar es Salaam, amedhihirisha upendo mkubwa kwa Kristo na kwa kanisa lake. Na leo tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Kardinal Laurian Rugambwa. Tunamwomba Mungu sasa amjalie pumziko la milele na tunzo inayostahili wateule wake. Nasi tunaomkumbuka leo tudhihirishe nia thabiti ya kuyafuata, ya kuyatekeleza na kuyaimarisha yale aliyoyapenda, aliyoyahangaikia, aliyoyatokea jasho, kusudi kanisa la Mungu lizidi kusitawi na Injili izidi kuenea popote duniani. Amani ya Kristo iwe nanyi.
Machache za baba huyu walau tumie na sisi leo, ili baadaye tukafika kwenye zoezi la kufungua ule mfuko baba huyu alifanya, basi kila mmoja kwenye eneo hili Kwa kweli yake kuweza kuguswa kwa kiwango kikubwa. Hebu mpigie makofi mengi sana baba yetu mzuri. Asante, karibu sana baba.
Kristo tumaini letu. Naona mimi nakuwa wa muda mfupi mfupi, dakika kumi kumi hivi. Leo nimepata heshima ya kuja kuongea juu ya Baba Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa. Historia yake nyingine kubwa mtaikuta kwenye pamphlet ambavyo mmevipata, hivyo nitaipitia kwa haraka. Mimi ningependa hasa niwaongelee alikuwa ni nani. Yote tumejua kwamba leo tunaadhimisha sikukuu ya kuzaliwa kwake tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 1912. Akazaliwa kule Bukongo kama Chumu Rutabo, Bukoba. Baba yake ni Tado Milisiani na mama yake Master Elia Rushubirwa. Kwa kubatizwa ilibidi atembee kilomita 23 kufanya katekismu kwenda Kagondo, na akabatizwa mwaka 21. Hivyo leo tunaadhimisha miaka mingapi? Mwaka huu tunaadhimisha miaka mingapi? 100 ya kubatizwa kwake. Hongera sana, tumpigie makofi jamani. Baada ya kusoma soma pale kidogo akaenda Rubya, seminari ambayo ilizaa mapadre wanne wa kwanza kabisa mwaka 1917. Mapadre wa Mwanza, nisiposema Mwanza Baba Askofu Ruwa'ichi anakasirika, lakini Mwanza leo ikiwa ni Geita pamoja na Bunda, na wengine wawili kutoka Bukoba mwaka 1917, na yeye akapitia seminari hiyo 26 mpaka 33. Akaenda Katigondo 33 mpaka 42, na muhimu sana kula mwalimu wake mmoja alikuwa ni Askofu Kiwanuka, askofu Mwafrika wa kwanza wa nyakati zetu wa Masaka, Uganda, na alimpenda sana, na nadhani alitia kidogo kidogo cha kumpendekeza pendekeza. Baadaye akaenda Roma akajifunza digrii ya uzamivu ya sheria za kanisa mwaka 48. Aliporudi 51, kabla hajakaa akateuliwa kuwa askofu wa Afrika wa kwanza Mtanzania. Na kama alivyosema Baba Askofu Mkuu, kwa sababu walikuwa hawana uhakika na Waafrika, wakamkatia kasehemu kadogo ka chini, tunaita Kagera chini, lakini mkorofi akitafsiri Kagera inferiore ataita Kagera duni. Wakamkatia Kagera duni akiwa na Waafrika tu, mapadre 18 wa Afrika, wazungu wote wakatoka, masista wote wazungu wakatoka, akabaki yeye na Waafrika. Wakajifunga kibwebwe, wakafanya kazi, wakastaajabika, wakakata miti, wakasomba udongo, wakalima, wakajenga mashule, wakajenga makanisa, wakajenga maparokia. Na Roma ilipoiona na ikaisikia, tarehe 28 Machi mwaka 1960 Papa Yohana wa 23 akamteua kuwa kardinali wa kwanza mwa Afrika katika historia ya dunia. Hongera sana baba. Na ndio sababu tunamtukuza na kumuenzi. Nikisema Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa, muitikie mwana mtukuka wa Afrika. Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa, mwana mtukuka wa Afrika. Na pale akatoka kule Kagera ya chini ambayo ilikuwa imeshaitwa Rutabo sasa mwaka 53, akaja Bukoba ambayo kama ilivyo siku ya leo akawa askofu wa Bukoba. Na kule Bukoba amefanya mambo mengi sana. Mtasikiliza juu ya kanisa alilojenga, kanisa kuu, mojawapo ya makanisa mazuri katika Afrika ya Mashariki, mtu asibishe. Akajenga seminari ya Ntungamo, akajenga shule ya Rugambwa, baba Mama Tibaijuka mnamuona pale, akajenga, akafanya mahospitali na nini. Leo siongee juu ya Bukoba. Mkitaka Bukoba kuja kwetu nitakuelezea. Leo nataka niongelee juu ya Dar es Salaam. Niongelee juu ya Dar es Salaam. Mwaka 1968 Disemba tarehe 19 akahamishwa kutoka Bukoba kuja Dar es Salaam. Na alifika tarehe 19 Mei mwaka 1969 na akakaa hapa Dar es Salaam. Na katika majimbo matatu aliyoyaongoza, Rutabo, Bukoba na Dar es Salaam, muda mwingi amekaa hapa Dar es Salaam. Hivyo ni haki na heshima Dar es Salaam mpe heshima hii. Tunakushukuru sana Baba Ruwaichi. Alipokuja Dar es Salaam, katika majukumu yake, jukumu lake la kwanza, wamisionari walikuwa wamejenga Dar es Salaam. Wabenediktini walilima, wakatoa miti, wakangoa misitu, wakangoa visiki, na wengine wakafariki pale Pugu. Mapadre wa Kapuchini wakaja wakapalilia, wakapanda miti ikaanza kuota. Tunamkumbuka kwa namna ya pekee Baba Askofu Edgar Maranta. Sasa kardinali alichofanya ni kuitoa Dar es Salaam katika hali ya kimisionari kuingia katika hali ya kizawa. Walipokuwepo Wakapuchini ni vigumu Roma ikupe jimbo la Dar es Salaam na wewe uanze kumegea mashirika mengine visehemu, wewe ni nani? Alipokuja kardinali alikuta shirika hilo moja tu la Wakapuchini, wengine walikuwa wanajenga manyumba manyumba ya kufikia. Yeye sasa kwa sababu yeye sio mwanashirika, akaanza kufanya mashirika yale yaanze kuendesha maparokia. Yakaanza kuendesha maparokia. Alikuta mapadre wa Afrika wawili, akawalika mapadre, hasa anashukuru sana Songea, Moshi na Bukoba. Wakaanza kumtumia mapadre ili mapadre wa Afrika waanze kuonekana. Akayakaribisha mashirika ya kitawa. Tunaona mitume wa Yesu, wa misionari wa Afrika, shirika la Roho Mtakatifu, wa Kamiliani, wa Konsolata, wa Salvatoriani, Damu Takatifu ya Yesu, shirika la Wasalesiani wa vijana, shirika Mabruda wa fundisho ya dini walio kule St. Anthony na wengine. Akaanza sasa kuwakaribisha, wakaanza kuingia na kumiminika mpaka ikafikia mahala hawahitaji kukaribishwa, wakawa naomba wao wenyewe. Tunamshukuru Kardinali Pengo. Kardinali Rugambwa alikuta maparokia 11, maparokia 7, akaongeza mengine 12. Pengo ameweza kuongeza. Tumshukuru na Rugambwa aliyefungua mlango. Sasa wamisionari wakaanza kuja wenyewe, hivyo ni rahisi sasa. Na sasa Askofu Ruwaichi, sasa huyo utasemaje? Ndiyo kazi yake sasa. Yeye misionari wa Afrika, Mtanzania, hivyo anaendeleza kazi ambayo wakubwa hawa walianza. Vile vile alichokifanya hata na masista, alikuta masista wa Bardek ndio walikuwa wanafanya kazi hapa, wengine walikuwa na vinyumba nyumba vidogo vidogo. Akaanza kuwakaribisha masista mengi sana. Mashirika hapa nikisoma sitayaweza, kwa sababu nasema Wakanosa wa Ivrea, Wakanosa wa Holy Union, wa Upendo Upe, wa Kalkuta, wa Salesiani, ni wengi mno. Akawakaribisha, akawatembelea. Nakumbuka nikuta Roma, nilikuwa namsindikiza, anakwenda kwa masista wa Ivrea, anakwenda kwa wa Paulini waje waanzishe bookshop, anakwenda wapi, nikiwa mseminari. Lakini anawaleta wote waweze kuanza. Hivyo Dar es Salaam sasa ikapanuka. Jambo la tatu, alitaka Dar es Salaam iwe ya watu wote. Watu wote wa Afrika wajisikie nyumbani Dar es Salaam. Wasianze kusema kwetu Moshi, kwetu Bukoba, kwetu Mwanza, waseme kwetu Dar es Salaam. Na leo kweli mnasema kwetu Dar es Salaam. Na akakaa nao wote, ndio akawaleta wote hawa, sote tukajisikia watu wa Dar es Salaam. Jambo lingine kubwa, alikuwa mwana wa mtaguso wa mkuu wa pili. Alikuwa mwana wa mtaguso mkuu wa pili. Hivyo alikuja na kazi ya kuanza walei, kuwapa kazi walei. Halmashauri za walei zilianzia kwa nguvu hapa Dar es Salaam, zikaanza kusambaa katika sehemu Tanzania nzima. WAWATA ikaanzia hapa Dar es Salaam, ikaanza kusambaa. Vyama vya vijana, vipapa, viwawa, TYCS, mambo yote yakachangamka hapa Dar es Salaam, ambapo mengine alikuwa ameanza polepole, mengine akaanzisha kwa sababu mtaguso wa Vatikano wa pili ulikuwa umetoa fursa kwa walei, na hiyo kazi ya walei akaifanya. Huyo ni nani? Ni Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa. Kardinali Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa, mwana mtukuka wa Afrika. Huyo ndiye akaja akafanya kazi nyingi sana.
Vile vile akaimarisha mahusiano na watu tofauti kwa namna ya pekee, hata viongozi wa serikali na viongozi wa dini, akaongeza mahusiano mazuri. Nakumbuka miaka 10 baadaye alivyokuwa anaandika Askofu Sendoro wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, akasema viongozi wa makanisa ya Dar es Salaam tulimchukulia Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa kama baba na viongozi wa makanisa ya Dar es Salaam. Ndivyo alivyokuwa anamwona yeye kama alivyo. Na vile vile akaanzisha mikakati, mipango ya mikakati. Akajenga seminari ya Segerea ili aweze kupata mapadre hapa. Akajenga seminari ya Visiga ili aweze kupata waseminari wanaokuwa wakiwa wadogo ili waweze kuendelea mbele. Akaanza shirika la wadada wadogo wa Yesu, mpo? Shirika la Wafransiskani wadogo, dada wadogo wa Fransiskano, mpo? Akawaanzisha na wakaendelea vizuri. Na mwishoni, kazi kubwa sana aliyofanya mpaka anafariki ni kazi ya hospitali ya Ukonga. Ni kazi ya hospitali ya Ukonga. Nakumbuka hata baada ya kujiuzuru aliendelea kumuuma, iliendelea kumuuma. Alijiuzuru mwaka 1992 baada ya kufikisha miaka 80. Nilikuwa naongea na Baba Stanislaus Mtajwa aliyokwenda naye kule Ujerumani mwaka 1996, mwaka mmoja kabla hajafariki. Akasema alipofika kule akazunguka Misereo, akazunguka Aachen pale kwa misio na mahali pengine na sehemu nyingine. Kila alipokwenda alikuwa na wimbo mmoja mkubwa: mnisaidie kwa zahanati yangu ya Ukonga haijaisha. Na kazi aliyoifanya na mambo aliyoyaomba nimekuja kuyaona, na washukuru sana wa CSSC, Dr. Kigadi na wengine wote wale Wajerumani alipofariki wote ndio wakamwaga pesa hapa. Yale mashirika aliyoyatembelea hata mara nyingine hakueleweka, lakini alikuwa anaitetea Ukonga. Siongelei sana juu ya Ukonga, najua kuna Dr. McPhillips atakuja kuongea kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi, ni mmoja wa waanzilishi. Nina mengi sana ya kuongea juu ya Ukonga, lakini nitayaacha kwa sababu mwenyewe yupo. Usipige msumari na kijiti wakati nyundo ipo, na nyundo itakuja kuipiga. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba mpaka dakika ya mwisho, kwa kweli yeye alipigania hospitali ya Ukonga. Naomba unipe dakika nyingine nne. Unipe dakika nyingine nne kwa sababu nadhani hazijaisha za kwangu, alafu niongezee nyingine nne. Kwa sababu nina uchungu. Nina uchungu. Nikubali na nikiri kabisa kwamba mimi ni mtoto wa Rugambwa. Amenitengeneza, nilimpenda sana naye alinipenda. Hivyo ninapokuja kuongea sasa, nataka walau niwaelezee alikuwa mtu wa aina gani. Najua vitu vingine tunaviongea tarehe tarehe tarehe, mtazisikia nyingi tu, lakini tujue ni mtu wa aina gani. Naona picha, najua wengine ni watoto wa mkumona, ni mtu wa aina gani Kardinali Rugambwa. Mimi kwa sababu ni mtoto wake, mtadhania kwamba mimi nalemba lemba tu baba, nalemba namlemba lemba na mpaka paka mafuta juu ya nani, juu ya chupa. Mimi nitawaongelea juu ya watu wanasemaje juu ya Rugambwa, ili msiseme ni ya kwangu, lakini wengine wanasema nini. Kwanza, Rugambwa alipokuwa kardinali ndiye aliyekuwa mshika bendera ya Afrika. Kila alipokwenda Ulaya, Marekani na wapi, na ujue wakati huo tulikuwa bado wakoloni. Marekani, Martin Luther King alikuwa bado anapigania kupiga kura kwa watu wa Afrika kule Marekani. Waafrika walikuwa bado wanadharauliwa, na yeye akainuliwa juu ya wengine wote. Hata alipokuwa anakwenda Marekani, na picha zipo, Wamarekani hawakutaka atembee chini, walikuwa wanambeba juu juu wa Afrika, kwa sababu walimuona yeye kama ndiye kiongozi wao. Alipokwenda Ujerumani kwa mara ya kwanza Mwafrika, wakaita bunge zote zikakutana pale Bundestag, akamsikiliza huyu Mwafrika wa aina gani, inawezekana? Wajerumani wote wakamsikiliza, na walipomaliza wakafurahi sana, wakasema tukupe nini? Ndiye akaomba shule ya Rugambwa, Mama Tibaijuka Litunda pale. Alipokwenda kwenye mtaguso mpira wa Vatikano, yeye alikuwa mmojawapo wa Afrika wachache wa maaskofu, lakini maaskofu wote wa Afrika na wazungu, yeye ndiye aliyesimama katika mtaguso mkuu wa pili na kuongea na maaskofu wote wa dunia kwa niaba ya Afrika. Yeye ndiye alikuwa Mwafrika aliyeongea. Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa ndiye alikuwa mwanzilishi wa Umoja wa Makanisa ya Afrika SECAM wakiwa katika mtaguso wa pili, na akawa mwenyekiti wake wa kwanza. Alikuwa mmojawapo wa waanzilishi na mpaka anafariki alikuwa mlezi wa AMECEA, Umoja wa Afrika ya Mashariki, na vile vile Tanzania Episcopal Conference, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ni muasisi mwaka 1956 akiwa Mwafrika peke yake walipoanzisha Baraza la Maaskofu, akiwa peke yake, na aliweza kukaa nalo mpaka mwisho, mpaka na Askofu Isuja anasema sisi tulimuona kama kiongozi wetu, na kama mlibishana sana akakutazama kijicho hivi kidogo, nyote mnanyamaza, mnashika adabu. Na kama uliendelea mwitu wokaja alikukoleza sema hapa hatubishani hapa. Akasema basi toka hapo sote tulikuwa tunajua huyu ndiye kiongozi wetu. Sasa ni wengine hamjui alikuwa anafananaje, mlikuwa hamjui anafananaje. Ngoja ni mnukuu tu Baba Askofu Msarikie wa Moshi anavyomuelezea muonekano wake, yani muonekano wake, na nukuu, sio mimi. Tungeweza kuuliza swali, mtu aliyemfahamu Baba Kardinali Rugambwa angebaki na picha ya namna gani akilini mwake? Kwanza ni umbo lake la mtu mrefu mwembamba anayejichukua kwa heshima inayomkaa, mtu wa nafsi tulivu inayoangaza ukuu wa ndani. Mtu aliyemfahamu alimuona kama mtu aliyezaliwa awe mtu mkubwa, awe na heshima inayoandaliwa na Mungu kwa ajili ya kanisa, mtu mashuhuri wa kanisa. Karibu tuseme Mungu alikuwa amemuinua awe kardinali, naye mwadhama akapokea mwelekezo huo kamili, akauishi na kuukubali wote, ukawa sehemu ya nafsi yake, na yakini alisimama na alijistai kama kardinali mpaka mwisho wa maisha yake. Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa, mwana mtukuka wa Afrika, alikuwa mtu wa watu, alikuwa mtu wa watu. Nakumbuka anaeleza Mama Ruena, anasema wanawake walipokuwa wanatoka kule majimboni wanakuja Dar es Salaam, shauku yao moja kubwa ilikuwa ni kumuona Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa. Na alipokuwa wanafika, wanamfika, wanamshika, wanamvuta, wanambusu pete, anacheka tu, anafurahia nao, anataniana. Mtu wa watu, mtu wa watu. Nakumbuka dada wadogo wa Dar es Salaam wakati wanamwandika miaka 10 iliyopita, miaka 10 baada ya kifo chake, wanaandika, na nukuu kidogo tu, wanasema alitupenda, alitutembelea mara nyingi sana, aliimba na kucheza pamoja na sisi, alitujua kwa sura, majina na hata tulipotoka. Hakuonyesha ubaguzi hata siku moja, alitupenda sana. Asante sana dada wadogo. Alikuwa mtu maskini. Nakumbuka Monsignor Mbiku, nitamsema sana. Monsignor Mbiku alisema kwamba alifanya kazi naye miaka 9 akiwa katibu wake, na alikuwa mtu wa karibu sana. Nadhani tulikuwa tunashindana katika kardinali pale. Alinijali utu zaidi, alijali utu kuliko mali. Alijawa na huruma na wema kwa watu, hasa wenye shida. Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa alikuwa mtu wa sala. Kila mmoja aliyemuongelea aliongelea ni mtu wa sala. Alikuwa anaamka saa 11 usiku anasema Sister Aure ya Kandi wa shirika la mabibi yetu wa Kilimanjaro ambao wamemhudumia toka Ntungamo mpaka alipofariki.
Na alipofariki huyu alikuwa mmoja wa masista pamoja na mmoja wa Batereza aliyekufa mikononi mwao. Anasema alikuwa anaamka saa 11, alikuwa tayari kanisani kwa masifu. Na alimpenda sana Mama Maria, na alimpenda Mama Maria. Na hata na ushirikiano na serikali, Rais Mkapa anaandika, daima alihimiza ushirikiano kati ya serikali na viongozi wa dini na taasisi zao zote. Kwa vitendo alithibitisha uzalendo wake. Na Askofu Sendoro anathibitisha hilo. Ngoja mengine niache kabisa hapa kwa sababu ni mengi mno. Alikuwa kiongozi, sio mtawala. Alikuwa anaandika kijana wake, nadhani labda yupo humu, Padre Narcissus Katambe, akijumuisha mawazo. Alisema siri ya mafanikio katika maisha yake ni kwamba alikuwa kiongozi anayeelekeza na kumotisha wengine na sio mtawala anayeamrisha na kushinikiza. Alikuwa anawashirikisha wengine katika kazi na maamuzi aliyoyafanya. Alikuwa mtu anayeshaurika. Na Monsignor Mbiku, ambaye kwa kweli alikuwa karibu sana naye, ndio sababu namsema sana, na alimtambua kweli, anasema, anaandika, nilitambua kwamba si mtu mwenye makuu, bali ni mtu anayeweza kuishi na watu wa rika mbalimbali na rika yoyote. Kwangu mimi, huyo ni Mbiku, sio mimi eh? Kwangu mimi alikuwa baba mwenye kumwelewa mwana na kumchukulia alivyo. Nikikosea au kukosa, alitumia busara na upendo katika kunisahihisha na kunirudi. Huyo ni Monsignori Mbiku. Mungu amweke mahali pema huko mbinguni wanakokutana huko mbele ya watakatifu. Katika vipaji vya uongozi kuna katibu yake mwingine, Sister Godeberta Kagemuro Muganda, aliandika, Kardinali Rugambwa alikuwa ni mtu mwenye vipaji vingi vya uongozi, lakini vilivyojitokeza zaidi kwangu ni uchangamfu wake, ucheshi, hekima, utaratibu, uchapakazi, uhodari, mwenye kutegemeza na kujali wengine. Alikuwa mpenda watu na maendeleo ya jamii. Askofu Nkaranga alikuwa katibu wake wa elimu kule Butabo, alikuwa askofu wake msaidizi kule Bukoba, baadaye akamrithi kule Bukoba, baadaye akaenda Hanga akawa Mbenediktini na amefariki juzi juzi hapa na miaka 95. Anasema alikuwa kasisi mkuu wa mapendo na moyo mkuu kwa kondoo zake. Alipenda sana mapadre wake na Wakristo wake. Kwa neno moja, alikuwa mchungaji mwema. Kila aliyekuja kumuona kwa mashauri au kumtembelea alimpatia muda wa kutosha wa kuonana naye na kuongea naye, na kila mmoja alitoka ameridhika. Alikuwa anamaliziaje? Anasema alikuwa na moyo wa dhahabu. Huyo ni Askofu Nkaranga. Na alikuwa mtu msamehevu na aliyekuwa naomba radhi. Hapa anaendelea Monsignor Mbiku. Alipokasirika hakufoka wala kuonyesha jazba, bali alitulia na kutafakari la kufanya. Ilipobidi aseme, alisema kwa upole na kwa utulivu, lakini mara nyingi alinyamaza na kuongea baadaye sana, baada ya kutulia. Nakwambia huyu Monsignor Mbiku, ukweli ni kwamba nilikaa naye miaka hii yote 9 kwa sababu ana moyo mzuri ajabu. Ingawa alikuwa na misimamo thabiti, lakini hakupenda kumudhi au kumwonea mtu. Kama alifanya kitu au akaona amekuudhi, hata ukiwa mdogo, uliona alifanya juu chini mwenyewe kukuonyesha kwamba anasikitika na anakuwa wa kwanza kuja kwako. Kwa kweli nikianza kusema watu ni wengi mno, kwa sababu nilihoji zaidi ya watu 30. Ila nimalizie tu kwa maneno ya Baba Askofu Msarikie juu ya Kardinali Rugambwa anayosema, Mwadhama Kardinali Rugambwa aliwakilisha Afrika na watu weusi katika kanisa Katoliki na katika ramani ya ulimwengu. Alikuwa kama bendera iliyowekwa juu ya mlingoti ila kila mtu aione na ionyeshe kuwa watu weusi wanastahika katika kanisa.
Na katika ulimwengu. Changamoto kwake ilikuwa awe kitu hicho kinachoitwa kardinali. Aliteuliwa awe kionyesho cha hadhi ya kardinali ulimwenguni na Afrika nzima. Ukabiri kuwa na kweli akawa akaonyesha ukardinali wa kweli wa kutoka Afrika, na sote tunasema ukardinali kutoka Afrika ndio huu wa Kardinali Lauriani Rugambwa. Kardinali Lauriani Rugambwa, mwana mtukuka wa Afrika. Hivyo nachukua fursa hii kushukuru sana kwako Baba Askofu kwa kuweka sikukuu hii ambayo tumeingojea kwa muda mrefu, kuweza kumuenzi huyu baba ambaye amekuwa picha kwetu, amekuwa ndio heshima ya Tanzania katika Afrika. Ndiye yeye wakuwa wa kwanza kuambia kwamba Tanganyika iko wapi katika ramani, ndiye alituweka katika ramani. Na nakushukuru sana kwa kuchagua Ukonga, hospitali ya Rugambwa kuwa ndio kitovu cha kuadhimisha, kwa sababu mpaka siku anakufa alikuwa anaimba Ukonga. Hivyo nawakaribisha nyote tumuenzi, tuweke alama na alama ya kudumu hapa katika hospitali, ili na yeye huko mbinguni aliko asema kazi niliyoianza inaendelea vizuri, kazi niliyoianza ya kuwatibu wagonjwa na kuwasaidia wagonjwa inafanikiwa. Napenda kushukuru kwa kunisikiliza. Napenda kuwashukuru nyote ambao mmesaidia katika kazi hii na kamati yote kubwa, na kwa namna ya pekee nakushukuru sana Mheshimiwa sana Reverend Sister Dr. Sarah Deogracias kwa kushirikiana na Baba Askofu katika kazi hii. Asante sana.
Vigelegele havijatosha, vigelegele havijatosha.
Baba Askofu, tumsifu Yesu Kristo.
Amina, habari.
Njema kabisa. Baba, naomba neno moja tu nishirikishe furaha yako ya siku hii ya leo.
Sema tu. Leo nimefurahi mno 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 kwa sababu Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa ni baba yangu, amenitengeneza, nilimpenda naye alinipenda.
Ndio.
Hivyo siku ya leo nikasema sikosi.
Ukosi.
Sikosi na nipo.
Hongera sana baba. Karibu sana Dar es Salaam.
Na kwa kweli ametoka mbali sana, akasema wewe kijana ukiniacha mimi na wewe.
Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Waheshimiwa maaskofu, wakelele wote, watawa, Daktari Sister Sara na wahudumu wote wa hospitali hii, viongozi wote wa serikali. Mimi ni Askofu Almachius Vincent Rweyongeza, askofu wa Jimbo Katoliki la Kayanga ambalo lina wilaya mbili ya Karagwe na Kyerwa, likipakana na mipaka ya Rwanda na Uganda. Kwa hiyo ndio tunatoka huko. Pia mimi ni mzaliwa wa parokia ambako Kardinali Rugambwa anazaliwa. Pia mwaka 1964 alinipatia kipaimara. Mimi nimekuwa karibu sana na Mwadhama, na hasa zaidi nikiwa padre. Utume wangu nilianzia parokia ya Kanisa Kuu la Bukoba ambako alijenga katedrali nzuri ya kimataifa. Kwa hiyo daima alipokuwa anafika likizo fupi nyumbani, nilikuwa napata fursa ya kumpeleka nyumbani huko Rutabo, kijiji cha Kafunjo. Basi mimi nimekuja na zawadi mbili. Zawadi ya kwanza ni ya Jimbo Katoliki la Kayanga ambalo ni kajimbo kachanga kalizaliwa mwaka 2008. Kwa hiyo Bado ndio tunajikusanya kusanya, ndio tunaambaambaa. Tumepata zawadi ndogo ya shilingi 500,000.
Wow. Makofi mengi sana dada, pokea hiyo 500,000 kwenye mfuko wetu mzuri huo. Safi kabisa.
Hiyo ni zawadi ya Jimbo Katoliki la Kayanga. Zawadi ya pili ni yangu binafsi. Kama nilivyowaambia ni kwamba daima nilikuwa nampeleka nyumbani, basi niweza kuangalia chakula alichopendelea, na watafiti unasema kwamba chakula ulacho ndicho kinakujenga au kinakufanya ulivyo. We are what we eat. Kwa hiyo basi chakula alichokula hicho, naona mkuzungumza katika historia ya maisha yake, tumeweka pembeni chakula kilichomjenga, kilichomuunda akawa na heshima na akawa na busara. Ndio mchango wangu nimeleta hapa leo kwa ajili ya mnada, kusudi huo mnada utunishe huo mfuko. Kwa hiyo ile alipendelea kula vyakula vitano ambavyo nilikuwa na uwezo wa kuleta kwenye ndege. Vyakula vingine sikuweza sababu ya usafiri. Alipendelea sana kahawa. Nimeleta limfuko likubwa hapo lipo mara kwa kidogo. Kuna kahawa humu alipendelea sana. Alipendelea senene. Ila pili, la tatu alipendelea ntura. Ntura ndio tunyanya chungu. Tunyanya chungu tudogo. Alipendelea masoma. Alipendelea Ebi Thomas. Ebi Thomas ndio anaita matunda damu. Kwa hiyo ndio chakula kilichomjenga akawa na heshima na busara. Kwa hiyo basi ndio mchango wangu hapa nimeleta kwa ajili ya mnada. Karibu sana.
Asante sasa.
Akamwani. Akamwani. Hii kahawa mara nyingi huwa zinafanya urafiki na watu. Na daima wageni walipokuwa wanafika alikuwa anawapa akakamwani, utamaduni wa Wahaya Bukoba. Ngwinyatangirwa kamwani kwa maneno mengine. Tunafuata senene.
Senene
Tunasema ensenene zilwa kukile nyama.
ambayo bei ya kuanzia
100,000.
100,000 bei ya kuanzia.
Senene.
Baba, hizi senene unajua zimetoka kwenye mikono ya askofu. Zina upako hatari.
Senene.
Senene pale. Hiyo ni baraka. Kiongozi anataka kusema narudishe hii iwe zawadi kwa askofu.
Ntura 50,000.
Baraka, subiria baba. Baba mnyoshe mikono ya baraka. Ndugu anataka abarikiwe, amenunua yeye. Asante. Amen. Haya. Nenda na amani ya Kristo baba. Hiyo ni tua.
Ntura. Ntura, yani nyanya chungu zile ndogo sana
Yaani jinsi zilizofungwa zinaweza kama mwaka mzima hata zisioze.
kabisa.
Yaani yule na utani na wewe. Hebu mpige akae kimya moja kwa moja. 200,000 bado nabisha. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, ya tatu. Makofi. Amesema? Oh. Pigia makofi kwa ajili ya Prof. Baba, Mungu akubariki sana kwa hiyo huo mchango wako mkubwa.
Masoma.
Aye.
Amasoma. Fungua basi.
Kwa Kiswahili
Fungua. Hiyo.
jamani, amasoma.
Anafungua kwa hapa sampuli hapa.
Hiyo inafanya kitu gani?
Hii ni chakula kizuri ya asubuhi, inapochemsha inakuwa chakula nzuri, na kwa wasafiri haiozi haraka.
Oh.
Unachemsha unakula vizuri masomo. Kwa ajili ya asubuhi kitafunio.
Kitafunio cha asubuhi. Tuseme tu baba, chapu ni bei gani? Walau uanzie
50,000, 50,000.
50,000. Haya, 50,000 50, ziko mbili. Twende chap chap.
Siku mbili.
50,000. 50,000. 100,000 moja kwa wateule. Wa kwa wateule. Oh, hey. Wateule. 100,000 moja wakachemshe. Kwa mara ya kwanza jamani. Kwa sababu kuna watu wanaweza kusema leteni huku.
100,000 kwa wateule kwa mara ya kwanza. Hii ni zawadi kutoka kwa Dada Rose. Maana yake 200,000 zote mbili.
Matunda damu.
Makofi hayajatosha jamani. Naye ni baraka ya 200,000 yake. Asante, Mungu akubariki sana kwa majitoleo mazuri. Matunda damu 100,000.
100,000.
Matunda damu. Na Dar es Salaam hii sijaiona matunda damu mahali. Labda kama macho yangu hayako vizuri. Matunda damu. Baba kibegani
100,000.
100,000. Haya, toka nalo hilo. 100,000.
Kitoweo hicho.
Matunda damu 100,000. Mkono huko kule ngapi? 150,000 kutoka kwenye kwaya kule. 80,000 kwake.
Laki kwangu.
Laki kwake narudisha tena. 120,000 huku.
Wapi?
Wewe
Kwa idhini yetu ya kamati tendaji jimbo, haiwezekani sisi tumeongea. Nyaki na Goodluck waichukue kwa 300,000. Katibu na mtunza hazina jimbo wataichukua kwa 300,000.
wako katibu
Ipi?
Popote mlipo ndo tushatamka.
Ipi?
300,000 mmetajiwa.
Hii.
Hiyo.
300,000 eh?
Tunataka kuipokonya kwako. Brother, naomba mpokee baba. Anaweza akabaki nalo. Tushafanya maamuzi. Wakina Goodluck kutoka jimbo, njooni. Mama, ngoja. Unataka kusemaje na Mtula?
Baraka.
Haya. Wakina Goodluck hapa. Sogea. 300,000. 150,000, 150,000. Tena ni waheshimiwa wakubwa sana. Huyu brother tuko tulifanya ofisi moja hapa kazi. 150,000.
Tumalizie.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Mama Njoka na yeye.
Sasa iko moja.
50,000, 3.5.
Mama yuko wapi?
Au wataitoa tu.
Njoo, njoo.
Mama Njoka, makamu mwenyekiti.
Safi. Safi, watu wazito. Pigia makofi kwa ajili yao. Wako tayari kabisa, wako tayari. Sasa mtagawanaje? Mnajua wenyewe mtakuja. Nichukulie namba pale, jumla imeleta kiasi gani? Wow. Pokeeni 350,000, 50 kwa mama, 150,000, 150,000. Sasa Mungu awabariki. Mnaweza mkakubaliana mmoja aende nayo kama baraka kwa Bwana, ninyi wengine mtoto tu hela. Tuwapigie tena makofi na vigelegele. Asante sana.
Asante sana.
Kuna mtu anataka kuahidi pale. Baba, Mungu akubariki. Hebu piga makofi sana, mengi sana kwa ajili ya Baba Askofu. Ametoka mbali, amesema jimbo lake ni dogo, lakini bado tunamshukuru Mungu amefanya kazi kubwa. Kiongozi ataleta rekodi imetutengenezea shilingi ngapi mpaka sasa. Asante sana. Dada, unataka kusemaje?
Juu ya furaha yako tushirikishe kwa siku hii ya leo.
Mimi Askofu Almachius Vincent Rweyongeza, askofu wa Jimbo Katoliki la Kayanga, ninafurahi sana kuwa hapa katika hii sherehe ya Kardinali Rugambwa, maana Kardinali Rugambwa inazaliwa katika parokia yake ya Rutabo, ambako alizaliwa. Vile vile humo humo ndiko alibatizwa Kagondo, mimi nikabatizwa parokia hiyo ya Rutabo. Pia akanipa kipaimara mwaka 1964. Basi ana mchango mkubwa sana kwetu wangu, na hasa mintarafu seminari ya Rutabo, seminari ndogo ya Rutabo aliyojenga, ambayo nilipata mvuto wa wito wa padre hasa kutokana na jinsi wa seminaristi walivyoishi pale, katika ibada wakiimba Kilatini, bendi, vyote hivyo vikanivutia. Bahati nzuri Mungu akasikiliza sala yangu, nikaingia wito. Baadaye ndio Rubya seminari, baadaye ndio nikaingia Ntungamo seminari ambayo alijenga mwenyewe, seminari kuu, baadaye Kipalapala. Alafu mambo mengi sana ambayo yalinivutia kwake, na hasa nimejifunza imani, jinsi alivyo maisha imani katika ujenzi wa makanisa mazuri, kanisa mojawapo ikiwa ni lile la Bikira Maria Mama wa Huruma, kanisa kuu la Bukoba. Alafu la pili nimejifunza zaidi namna ya kupenda mito mitakatifu alivyohamasisha, na hasa kwa kujenga seminari hizo ambazo nimezitaja ya Rutabo, seminari ya Ntungamo, amejenga seminari ya Segerea, Dar es Salaam, amejenga seminari ya Visiga Dar es Salaam. Hii imenipendeza na nimejifunza sana katika kupenda wito. Mito ya utawa vile vile, la tatu hilo, ameanzisha shirika hapa la kitawa la dada wadogo wa Mtakatifu Francisco. Vile vile la tatu, la nne ni ile tunaloliadhimisha la kupenda afya za wananchi, akijenga hospitali mbalimbali. Kule Bukoba alijenga seminari nini, hospitali ya Mugana, amejenga hospitali ya Mwemage, na huku hii hospitali nzuri ya Kardinali Rugambwa. Na mintarafu elimu amejenga mashule mengi ya msingi, ya sekondari huko Bukoba, amejenga seminari ya nini, shule ya sekondari ya wasichana. Mambo mengi na mengine ni kama vile kupenda sana kazi ya mikono, kazi ya kilimo, kama Mtakatifu Paulo anavyosema asifanye kazi asili. Alipenda sana kulima migomba, vyakula vya asili na akavitumia sana. Nimejifunza mengi na mambo mengi sana ambayo ni ya kuzungumzia, bila kusahau la kumpenda Bikira Maria.
Ndio.
Kule Bukoba ameanzisha kituo kizuri cha hija cha Nyakijoga kwa heshima ya Bikira Maria wa Lourdes, ambacho kimeshapata heshima ya kitaifa na kimataifa. Pia ameanzisha kituo kingine kule Minziro, parokia Kasambya, mpakani huko mwa Rwanda, kwa heshima ya Mtakatifu Yohana Maria Mzee. Kwa kweli mchango wake ni mkubwa kama Baba Askofu Mkuu Ruwaichi alivyozungumza.
Ndio.
Basi tuendelee kumwenzi na haya aendelee kuimarisha imani yetu kiroho na kimwili. Asante sana.
Tunashukuru sana. Na unakumbuka labda jambo moja tu walau kabla ya kufariki kwake, labda alikuambia au alilifanya ambalo na lenyewe unalikumbuka kabisa kwamba hili ndio siku zake za mwisho alilisema au alilitenda?
Ndio. Hatukuweza kukutana siku zake za mwisho kwa sababu hii ilikuwa Bukoba, yeye yuko Dar es Salaam. Isipokuwa nililofanya ni kushiriki kuandaa ibada ya mazishi yake pale Kashozi. Askofu Nestori Timanywa alikuwa ameniteua niandae hizo ibada za mazishi ya kardinali wa kwanza Afrika. Na ilikuwa ni changamoto kwangu, maana vitabu havikuwepo vya taratibu za kumzika kardinali, lakini basi niweza kufanikisha yayo maandalizi ya mazishi yake pale Kashozi. Asante sana.
Asante sana. Nashukuru sana baba, tuendelee kumwombea na tuombeane na sisi pia.
Asante sana. Asante, Mungu awabariki.
Amina, asante. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Ndiyo, mnaza kwako.
Njema kabisa, naitwa Pascal Maziku.
Ndio.
Naomba tu unishirikishe furaha yako ya siku hii ya leo, lakini pia kule kuteuliwa kwako kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Na kuhusiana na siku ya leo ni kwamba tunamshukuru Mungu kwa makuu aliyotenda katika nafsi ya Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa kwa utume aliofanya na hasa katika jimbo letu na katika siku ya leo ambapo tuna mwenzi katika taasisi hii ambayo yeye mwenyewe imebeba jina lake. Tunaenzi makuu aliyotenda katika jimbo hili. Na kuhusiana na mambo ya uteuzi wangu kama askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam, basi yote ni mambo ya Mungu, vitu ambavyo sikutegemea kabisa katika maisha yangu, lakini imetokea nayapokea yote, na nikimwomba Mungu ambaye anawezesha yote aweze kunipa nguvu niweze kutekeleza utume wangu kama askofu msaidizi katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Asante sana.
Asante sana.
Naam.
Mungu akubariki. Asante, tuendelee kuombeana.
Asante sana.
Wakira.
Baba Askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba.
Asante.
Mtoto wa Kardinali Rugambwa huyu.
Uvute karatasi.
Askofu msaidizi anaitwaje? Baba Methodi Kilaini.
Huyu alikuwa askofu msaidizi wa Dar es Salaam.
Miaka 10 bwana.
Askofu msaidizi wa kwanza wa Dar es Salaam.
Oh baba, milele amina.
Na mimi nimeanzia kazi yangu ya serikali Bukoba.
Bukoba. Na kila mara mimi namkumbusha hilo. Kama askofu kuna mtu
Karibuni huko.
Tufuate baba.
Mti wetu wa tatu unapandwa na askofu wa jimbo Katoliki la Kayanga, Mhashamu Almachius Rweyongeza.
Wanaona ya St. Joseph
Vincent Rweyongeza.
Bukoba salama. Bukoba salama. Uko Stella Maris. Ah.
Kutoka parokia ya Rutabo.
Mwanangu
Jimbo la kwanza. Kutoka parokia ya Rutabo.
Kwa kweli.
Jimbo la kwanza la Kardinali Rugambwa.
Jina la mti anatoa Baba Askofu Mkuu.
Miti inafanana.
Unaitwaje?
Dodoma pia.
Dodoma. Miti yote inaitwa Dodoma.
Aina hii inatoka Dodoma.
Ndio. Amina. Asante ni mababa askofu.
Mimi ni Askofu Almachius Vincent Rweyongeza, nazaliwa parokia ya Rutabo ambako Mwadhama Kardinali Rugambwa anazaliwa. Ndiye alinipatia kipaimara.
Kwa hiyo kumbukumbu yake inaweza ukawasiliana naye Baba Askofu kaipata. Baada ya hapa media mnaweza mkazungumza naye
kabisa.
Okay. Tunaanza na kuangalia huduma za hospitali, baadaye kitengo cha kusafisha figo, na tutarudi sasa kwenda kwenye eneo.
Karibuni.
Karibu.
Karibuni sana katika banda letu la huduma. Banda hili linahusisha kuelezea huduma ambazo zinatolewa Kardinali Rugambwa Hospital kwa ufupi. Sawa. Awali ya yote nitaelezea Kardinali Rugambwa Hospital imeanza mwaka 1986 kama kituo kidogo cha afya. Mnamo mwaka 1997 ikakua kutoka kituo kidogo cha afya kuwa dispensary. Badala ya hapo 2005 Kardinali Rugambwa ikakua kuwa hospitali mpaka sasa hivi.
Na kwa upande wa hospitali tunayo dhamira pamoja na maono, ambalo ono letu ni kuhakikisha kwamba jamii yetu inayotuzunguka inaishi kwa amani, na amani hiyo inahusisha afya ya kimwili pamoja na kiroho. Hospitali yetu imegawanyika katika vitengo tofauti tofauti. Kwa hiyo nitapenda nivielezee kwa uharaka kidogo na kwa ufupi. Kitengo cha kwanza, ukifika hospitalini kwetu, kuna kitengo cha mapokezi. Tunamshukuru Mungu kwa kipindi hiki katika kitengo cha mapokezi tuna uwezo wa kuhudumia wagonjwa 250 mpaka wagonjwa 300. Ukishafika mapokezi kuna kitengo kingine cha triage. Hicho ni kitengo muhimu kwa sababu hicho kitengo kinatumika kwa ajili ya kupima viashiria muhimu ambavyo tunaita ni kama vital sign. Mgonjwa akifika pale atapimwa presha yake, au kwa Kiswahili tunasema shinikizo lake la damu, atapimwa mapigo yake ya moyo, atapimwa joto lake. Alafu pale katika hicho kitengo wanafanya maamuzi ya kuangalia aidha mgonjwa kama anahitaji huduma ya haraka au mgonjwa apelekwe kuonana na daktari OPD. Tunamshukuru Mungu katika hospitali yetu tuna madaktari katika ngazi tofauti tofauti, ambapo tuna madaktari walioko katika daraja la kwanza, la pili pamoja na madaktari bingwa. Madaktari hawa wanahusika kuwaona wagonjwa wa nje kama OPD pamoja na wagonjwa wa ndani kama IPD. Lakini katika OPD pia tuna kliniki nyingi tu ambazo zinahusika, na miongoni mwa kliniki hizo kuna kliniki ya macho, kuna kliniki ya sukari pamoja na pressure, tuna kliniki ya magonjwa ya figo, tuna kliniki Ya wamama pamoja na kliniki ya watoto. Na kwa upande wa huduma ambazo zinapatikana kama nje, pia tuna huduma ya ushauri na saa inapatikana katika hospitali yetu. Sasa kwa upande wa madaktari bingwa, madaktari wa ubingwa wanaopatikana hapa, kuna madaktari bingwa ambao wanahusika na macho, madaktari bingwa wanaohusika na magonjwa ya upasuaji, madaktari bingwa wanaohusika na magonjwa ya ndani wanaoitwa kama internal medicine specialist, kuna madaktari bingwa wa wamama, pamoja kuna madaktari bingwa pia wa mifupa na madaktari bingwa pia wa mifupa. Tunamshukuru Mungu pia katika hospitali yetu miongoni mwa huduma inayotolewa tuna huduma ya dialysis kwa ajili ya kusafisha figo. Hiyo inapatikana katika huduma yetu, ikiwa hao wagonjwa wanaambatana katika kliniki ya figo, pressure pamoja na nini na sukari.
Hiki ni kitengo cha dialysis ambapo wagonjwa wapo wanaendelea kupata dialysis kwa ajili tumeshindwa kuingia kwa sababu kuna procedure zinaendelea.
Ni nzuri tuwaheshimu
Ya, kuna madaktari wapo na wagonjwa wapo kama 6 hivi wapo kwenye mashine za dialysis. Kwa hivyo hiki ni kitengo ambacho kwa kweli ni muhimu na kiko sensitive sana. Tunakuwa nacho makini kuhakikisha IPC
Na huyu mama anafanyiwa hivi.
alikuwa anafanyiwa hivi.
Ndio anaanza leo. Kila mara. Na bima yake inamsaidia. Oh, very good.
Wow, asante. Asante sana, asante sana. Ngoma. Asante ngoma. Asante. Baba.
Mtazamaji wa Maternal Lives TV, naamini kabisa umeweza kufurahia kwa sababu nimekupeleka katika tukio zima la maadhimisho haya ya Rugambwa Day ambayo sasa itakuwa kila mwaka tarehe 12 Julai. Kila mwaka tutakuwa tunasherehekea namna hii. Basi usiache kusubscribe Maternal Lives TV ili uendelee kupata matukio mengi zaidi ya kanisa, lakini pia na mengine ya jamii. Asante sana.